Bahati nzuri mshindi amepatikana. Tulikuwa na mgeni rasmi mkuu wa mkoa Sofa, Mkuu wa wilaya, kumradhi.
Mkuu wa wilaya.
Mashindano yameendaje na leo tamati, lengo lile mmelifikia kwa namna gani?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo tumefikia na kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Mwinyi bado kwa kuendeleza mazuri ambayo sisi tumekuja kuyaonyesha kwa vijana. Ni kushukuru ile jambo limeenda vizuri na kwa kweli vijana wana furaha sana. Mashindano haya yalikuwa ya lengo kwa ajili ya kutangaza mazuri ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Mwinyi. Sasa mazuri yameonekana kwa sababu vijana hakuna ambaye ameondoka na minunguniko. Sasa tunasema hii ni season 1. Season 2 inakuja ambayo tutaelezea mazuri zaidi ya Daktari Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar, na kwa upande wa bara nadhani bado kuna mashindano ambayo yanaendelea ya Samia Netball Cup, na bado kutakuwa na mashindano mengine yoyote yale, kwa sababu sisi lengo ni kwa ajili ya kuwasupport viongozi wetu wawili hawa.
Okay, licha ya kwamba
Mpira mpaka kumaliza dakika 90 pasipo kumpata mshindi, ina maana palikuwa na ushindani, na kama umeona hata upande wa kupiga matuta imeenda mpaka kukaribia wachezaji kurudia mara ya pili. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambazo vijana wanajituma, na sisi kuendelea kuwasapoti vijana wa Zanzibar, na kwa maana kwamba kila ambacho kitakuwa sisi tuna uwezo nacho kukionyesha, tutakionyesha kutokana na nguvu zetu. Mimi nawashukuru sana.
Ahadi yako.
Pale nasema mimi huu ni mwanzo, hii ni season 1, season 2 inakuja ambayo tutaendeleza vizuri zaidi.
Mheshimiwa.
Sasa ufadhili ni kutafuta wadau ambao wanaweza kutushika mkono kwa ajili ya kuwasapoti vijana. Wadau hawa sisi wapo, tunawashukuru sana mkurugenzi wa TANAPA Mheshimiwa Haji Juma Kuji. TANAPA wametushika mkono kwa hatua kubwa sana. Kwa hiyo pamoja na TANAPA kuna wadau wengine mbalimbali ambao wametushika mkono na mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, nafikiri mengine yanakuja, season 2 itakuwa na mazuri zaidi. Nawashukuru sana.
Swali moja la mwisho Mheshimiwa Mkurugenzi, lakini pia.
Mimi ni mdau wa michezo pia, na huwa natoa ahadi na ahadi zangu huwa zinatekelezeka. Kwa mfano kama upande wa Dar es Salaam nilisema kwamba nitaibua vipaji ambavyo vitaenda ligi kuu, na ni kweli tumevipeleka ligi kuu wakati wa Samia Cup ya Dar es Salaam ambayo tulishiriki karibu ya timu 32. Kwa hiyo hata Zanzibar hivi vilabu sasa hivi nafikiri waratibu wangu wapo ambao wamechagua wachezaji hawa tutawapeleka kwenye Dar es Salaam, na Dar es Salaam wanaenda kufanya ushindani na timu ambazo zimeshinda kule. Tutatafuta wale watu ambao wana nguvu zaidi kwa ajili ya kuwasupport na kuwapeleka mbele. Mimi nafikiri kwa leo inatosha, nawashukuru sana. Za mashindano ya upande wa huku tutafanya ligi ambayo itakuwa inahusisha upande wa Dar es Salaam na upande wa Zanzibar. Kwa hiyo ligi itakuwa inaendelea ambayo itakuwa na nane bora za timu 4 za Zanzibar na timu 4 za Dar es Salaam. Lakini tukitoka hapo tutaenda Mbeya, tukitoka Mbeya tutaenda Arusha, tukitoka Arusha tutaenda Mwanza. Bado ni kuendeleza kwenda kutafuta vijana ambao wanachipukia kuonyesha vipaji vyao. Nadhani ni hayo, nawashukuru sana.